Mikono isipotunzwa vizuri ni rahisi sana kuharibika, kupoteza mvuto wake wa asili na kuharibu afya ya kucha. Hitaji la urembo wakati mwingine humsukuma mlimbwende katika matumizi ya vipodozi vya kupakwa kwenye kucha. Urembo wa kucha huchukua muda mrefu saluni na baadhi ya vifaa vinavyotumika pamoja na rangi hudhuru wengi.
UV inafanya it's a strong like exposure to the sun. Hata ukipaka sunscreen bado mikono bado zinakuwa nyeusi.
Kutokana na hilo, walimbwende wamezindua mtindo mpya kuweka kucha poda yenye rangi. Mlimbwende hahitaji tena kupaka rangi ya kucha. Mtindo huu wa kucha una hatua sita ambazo lazima zifuatwe endapo matokeo bora yatahitajika.
Inaitwa dipping powder, professional dipping powder yenye sasa hatutumii UV lamp, tunatumia tu these steps. Alafu kucha yenyewe tukimaliza kupaka kama vile unavyoona nimepakwa tu sahi hizi zitakaa like 3 to 4 weeks. They won't chip and it takes like 15 minutes kuzitengeneza.
Mafuta haya ya kucha hupakwa kuilainisha kucha, kisha mafuta haya ya chupa ya pili hupakwa. Baadaye kucha huwekwa kwenye mkebe huu wenye ungaunga wenye rangi.
Ukimaliza step ya kwanza bado tunaweka coat ya pili, tunaweka base coat tena, then tuna dip tena. Yeah? Then after that tunangoja kidogo, then tunaweka step ya tatu inajiita activator. Ni kama ya kuunganisha zile powder tumeweka mbili zishikane pamoja. Sasa mabibi waseme huo nilienda saloon nikakaa masaa 2. Hapana, dakika 15 ushamalizwa kutengeneza mkono.
Baada ya mafuta aina ya tatu kupakwa, kifaa hiki hutumika kuilainisha kucha. Hatua ya mwisho ni kupaka mafuta yenye protini ambayo husaidia katika ukuaji wa kucha na kuzifanya ziwe na afya.
Ni kama ambayo ya kuprotect the cuticle area pali tumepaka, and then ni kama vitamins to the nail area where tumepaka. Then tunamalizia na hii. Then tunapaka and then immediately after that you can wash, you can do anything. The nails dries immediately.
Kucha nzuri huongeza urembo, lakini pia kulingana na wataalamu wa urembo ni busara kukumbuka kuwa afya ni muhimu katika masuala ya urembo na utanashati. Walimbwende wengi hutumia muda mwingi wanapokuwa saluni kutokana na kuwa kuna taratibu mbalimbali ambazo zinafaa kufuatwa wanaporembwa. Hata hivyo, hilo si tatizo tena kwao, kwani siku hizi kuna mitindo mbalimbali ya urembo iliyochipuka ambayo hutumia muda kidogo. Halima Gongo, NTV, makala Ulimbwende.